Tuzungumzie swala la Kagera Sugar, uwanja wa Kaitaba baada ya kufungiwa akahamia ndani ya CCM Kirumba. Mambo mengi sana amefanya, amecheza mechi tatu zote amepoteza akiwa nyumbani kwake pale. Kahama katika uwanja huo, kahamia katika uwanja wa CCM pale mkoani Shinyanga. Tatizo la kuhama uwanja, ni kweli uwanja umemkataa au ni soka?
Ile laana. Ile laana.
Laana kivipi?
Kwa sababu wewe timu kama Simba wao wanajua wenyewe kama timu ya Simba wao wanacheza Kagera wapi, wanacheza wapi, lakini wao mawazo yao waingie Simba au Yanga. Ndio timu wanazozitaka. Unaenda na huko na Shinyanga watafungwa vile vile kila kitu, kwa sababu ile sio timu ya kusema itachukua ubingwa, hawawezi. Walibahatisha ubingwa Mtibwa na wakashindwa kwenda kucheza Afrika Kusini, wakafungiwa miaka 5 kuliko wale. Mrwanda kutufunga sena yuko polisi akajisifu sana. Lakini sisi tunajua kwamba madamu yuko Yanga tutawafunga tu. Kwa sababu Yanga sisi tukikutana nao kwenye kitu chochote lazima tuwafunge. Na mwenyewe anajua hivyo Mrwanda, tutamtia aibu, tutawapiga Yanga 3 kwa ajili ya yeye.
Basi kinachozungumzwa ni laana ambacho Kagera Sugar ameonyesha katika mchezo wao dhidi ya Simba pindi walipocheza na kuibuka wababe ndani ya uwanja wa Taifa. Kwa hiyo ni laana iliyowafanya wahame katika kiwanja cha CCM Kirumba na kuhamia mkoani Shinyanga. Inasemekana kwamba Ndanda wanaikazia timu ya Azam pamoja na Yanga kwa sababu wenyewe ni tawi la Simba. Kuna ukweli hapo?
Hapana, hakuna ukweli.
Kwa nini?
Sababu ni mpira tu na mpira unadunda, sio kama kusema kwa sababu Simba kwenda kule kufungua matawi ndio kwamba kusema haya ni matawi ya Simba. Hapana, wewe ni mpira. Unaweza kuta pengine Simba anafungwa na timu zingine ndogo kama ilifungwa na Mbeya City. Sasa utasema kitu gani kama pale?
Kwa hiyo ni mpira tunadunda.
Kwa hiyo ni mpira unadunda. Kwa sababu na uwanja fulani ni mbaya au una baraka nini? Hapana. Mbona Yanga leo kufungwa na nani RTC Kagera? Katika uwanja wa Kaitaba. Sasa mbona kwa sababu na uwanja mbaya na mara pili kaenda tena. Ule ni mpira. Mbeya City kamfunga Simba. Sasa kwenda Polisi Morogoro unaona kafungwa na Polisi Morogoro. Sasa si game tu.
Ni kweli kuna muda kwamba mchezaji uwanja unamkataa?
Mimi ninavyoona labda hiyo ni imani yao tu, sababu CCM Kirumba ni uwanja mmoja mzuri unasifika, ni huwezi kufanisha CCM Kirumba na uwanja wa Kaitaba. Labda wao imani yao ndio inafanya wameona uwanja ule labda hawana baraka nao, lakini hiyo ni vitu vya imani tu.
Si kweli bwana, kwa uwanja ule hauna baraka. Kawaida ya mwanajeshi hajagui poli, sehemu yote vita tu. Sasa tutoe sababu nyingi kwa uwanja ule hauna baraka au nini, sio kweli.
Kwa hiyo inawezekana kwamba Kagera Sugar hawana uwezo mkubwa katika ligi kuu ya Vodacom, ndio maana wamepoteza mechi tatu katika uwanja wa CCM Kirumba.
Ni kweli kabisa, hawana uwezo. Wito wangu wakaze tu, ligi bado nyepesi, bado ni ngeni na bado hata raundi ya pili haijafikia. Basi wakaze buti, tutaendelea vizuri. Nje ya Dar es Salaam ubingwa labda tuchukue JKT, naona bwana, au Coast kidogo, chini hapo hakuna.
Yaani Kagera Sugar kwa mauwanja, yani mimi ninavyoona mimi yani inakuwa sio sahihi kutokana na viwanja vingi vya Tanzania ni vibovu. Baraka mimi ninavyofikiri baraka katika soka kama ninavyofikiri timu wewe mwenyewe tu jinsi unavyojiandaa na mazoezi na kila kitu, lakini hiyo baraka hiyo, kila mtu ana baraka. Yaani anaofungwa ana baraka na anaoshinda ana baraka. So sasa wewe huwezi ukasema kwamba baraka inawakataa, ina maana wale wengine hawana baraka. Mimi nafikiri wao wenyewe tu hawajipangi vizuri katika kujiandaa na mechi na wapinzani wao jinsi wanavyokuja, lazima yani wanashindwa kupambana nao. Yaani sio kusema kiwanja, mbona mechi nyingine wanashinda.